Hello friend, wataalamu wa kompyuta. Leo nakwenda kuzungumzia kitu kimoja kinaitwa driver. Sijui ulishawahi kusikia kwenye kompyuta. Inawezekana ulishaangalia tutorial za kizungu, wanaongea Kiingereza, saa nyingine hata uelewi. Leo nakuja kukuambia kwa Kiswahili kabisa, kwamba driver ni nini na driver inafanya kazi gani. Kwa mfano tuangalie hapa kwetu. Hapa kwenye screen yetu tunaangalia hizi storage. Hapa kuna storage. Tukienda kwenye this PC, tukifungua this PC inatuonyesha storage yetu hii hapa. Lakini ukiangalia hii storage hii ni nini? Hizi ni partition. Hizi partition zimekaa wapi kwenye hard drive? Ziko kwenye hard drive. Hizi partition ziko kwenye hard drive. Sasa inawezaje partition inasoma huku kama software alafu huku ndani ni kitu yani sijui unaelewa hapo. Kwa sasa leo nakuja kuelezea nini maana ya driver. Driver kwanza inatakiwa uelewe kitu kimoja. Kuna vitu kama vitatu hivi. Kuna software, kuna hardware. Sawa sawa. Ya, kuna vitu viwili, sio vitatu. Software na hardware. Sasa software ni vitu au ni something ambayo huwezi kukishika. Yaani huwezi kukishika. Kwa mfano, nikikwambia unishikie hii local disk C unipe, huwezi kuishika. This is software. So lakini software imekuwa represented by hardware, ambayo hardware tulionayo hapa ni hard disk. Kwa nini? Kwa nini inakuwa hivyo? Sasa tunakuja kwenye, ukija sasa kitu ambacho unaweza kukishika hicho ni hardware. Hiyo ni hardware. Kwa mfano kompyuta yako hapo ulipo unaweza ukaishika, simu yako unaweza ukaishika, lolote ambacho unaweza kushika ukalihamisha sehemu moja kwenda kwenye sehemu nyingine. Hiyo ni hardware. Software ni ambacho huwezi kushika, kama hizi systems, labda unaandika labda text messages kwenye simu yako au Android systems, zote hizo zote ni software, huwezi kuzishika, ila unazioperate tu kwa uwezo wa hiyo device jinsi ilivyo. Sasa kipi kinaunganisha kati ya hardware na software? Hapo ukiangalia kwa mfano kwenye simu yako unaweka memory card, ni hardware, lakini ile memory card ndani imebeba vitu ambavyo huwezi kuvishika, ambavyo ni software. Sasa vina nini ambacho kinafanya mpaka umo ndani inakaa software? Hapo ndipo inakuja kazi ya hardware, kazi ya driver. Driver ni nini? Kwa simple and yani simple kabisa kwamba driver ni software ambayo ina connect hardware with software. Hardware with software. Kwa mfano, unapokuwa na hard disk tukiwa hatuna software ambazo zinaitwa SATA, maybe SATA drives, SATA driver au hard disk driver, tukiwa hatuna nazo, hiyo hard disk haiwezi kusoma hapa kwenye screen yetu hapa. Lakini mfano mwingine, unapokuwa na mouse yako, mouse unaichomeka pale na USB ili mouse isome humu ndani kionekane ni kimshale kama hiki, lazima kuwe kuna driver ya mouse. Okay? Sasa je, utaangaliaje driver kwamba driver hii ninayo, driver hii sina? Kwa nini mouse yangu haisomi? Kwa nini simu yangu haisomi humu? Kwa nini vitu hivi? Umeelewa? Tunaenda kukuonesha leo, na kuonesha mfano jinsi ya kuangalia driver na jinsi ya kuziupdate kama inawezekana online au offline. Kwenye offline ni step by step, hiyo tutakuja kuongelea tutorial inayokuja. Kwa hiyo kaa chonjo, tafadhali naomba subscribe. Shukrani yako wewe ni kusubscribe na kulike. Subscribe, utakuwa unapata video kama hizi. Nitakuonesha maujanja mengi, tutafanya vitu vingi kwenye kompyuta, wala hata usijali. Kwa Kiswahili kabisa, achana na tutorial za kizungu hizo zinasumbua, unaanza kuhangaika, unaangalia, unafanya nini. Hapa tunaenda kwa Kiswahili. Sasa tunaenda kwa mfano, wewe hapo una window yako. Mimi hapa window yangu nilionayo hapa ni window 10. Kwa window 10 Tukitaka kuangalia driver tunakuja hapa kwenye logo window au start window, tunasema logo tunaitwa panaitwa start. Nina right click, niki right click inakuja menu kama hii hapo. Hiyo menu ninaenda kutafuta kitu kinaitwa driver manager, ninabonyeza. Nikibonyeza naisubiria ifunguke. Okay, naisubiria ifunguke. Device manager imefunguka. Kwenye device manager, kwenye window ndio sehemu ambayo kila driver inapatikana. Kwa mfano tukianza hapa, hapa kuna audio input and output driver. Yaani kwa mfano ukichomeka USB, ukichomeka headphone, ukichomeka nani socket ya mziki ya redio, hii ndio inafanya kazi. Kwa mfano hapa tunaweza tukachomeka microphone ambayo ni hii hapo, kuna speaker, kuna microphone 2. Kwa hiyo hizi ni driver. Zisipokuwepo hizi haufanyi kazi yoyote na hiyo hardware yako. Kwa hapo ndio tunaenda hivyo. Ukiangalia hapa chini kuna camera driver, ukija hapa chini kuna computer driver, ukija hapa chini kuna display driver, driver ambayo inafanya hapa panaonekana vizuri hii screen hapa, ambapo kuna Microsoft Basic Display hapa nilionayo na Nvidia GeForce driver 610. Alafu hapa chini kuna DVD driver, umeelewa? Ili uweke CD yako humu ndani na isome, lazima hii driver ifanye kazi. Okay? Unakuja hapa chini kuna hizi IDE, ATA, ATP controller, hizi ndio za hard disk. Okay? ATA channel 0, channel hiyo hiyo. Okay? Ukija hapa chini kuna keyboard driver. Hapa kwangu inaonekana kama vile inazingua haifanyi kazi, ila nitai-update usijali. Ukija hapa chini kuna mouse driver, okay? Kwa hiyo driver ndivyo zilivyo. Hapa chini kabisa hapa kuna hizi hapa zinaitwa Universal Serial Bus Controller. Tukisema Universal Serial Bus Controller, kwanza bus ni nini? Yani hapo kama inavyoonekana hapo serial bus. Bus ni nini? Bus tunasema kwa Kiswahili kwamba ni connection ya waya, yani many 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 as many portable devices au many inserted devices, kwamba ni connection ya waya ambayo inaweza kutransfer vitu kuingiza kwenye kompyuta. Hapa tukiangalia serial bus controller ni vitu vyovyote ambavyo tunachomeka kwa kutumia USB ndio vinahusika na kusoma hapa. Kwa mfano unachomeka simu yako, unachomeka sijui nini ambayo inatumia USB, unachomeka sijui nini ambayo inatumia USB. Yoyo ni Universal Serial Bus Controller. Okay, hapo tunaelewana. Haya, sasa kwa mfano hapa ngoja niwashe internet kidogo, alafu nikuoneshe jinsi tunavyoweza tukafanya update ya driver. Kwa mfano labda tuseme hapa kwangu kwenye keyboard ninaibonyeza hii driver kama hivi, alafu na right click. Uki right click itakuletea option kama hizo hapo. Kuna update driver, kuna disable driver, kuna uninstall driver device. Kwa hiyo unaweza ukaiinstall, unaweza uka-update au ukascan hardware change kama umebadilisha hardware yoyote humo ndani kwenye kompyuta yako. Ukascan na uka detect changes za hardware. Kwa mfano hapa mimi nipo naweza nika update. Nikibonyeza hapa update inaleta option mbili. Option ya kwanza ni search automatically for drivers. Kama umeconnect internet unaweza uka search online drivers. Hapo hapo kama ikipata driver na ikadetect signature ya driver, unaweza ikainstall manually. No, not manually, ikainstall automatically ndani ya kompyuta yako. Kumbuka driver huwa zinakuwa na signature. Ukiinstall driver ambayo haina signature ya hiyo kompyuta haiwezi kuingia automatically. Ndio maana ukiinstall driver au ukiwa unaingiza driver manually lazima udisable signature. Ndio maana nikakwambiaje, tukija kutumia hii hapa option ambayo inasema browse my computer for drivers au locate all installed driver manually, hapa tutakuja kujifunza kwa Disable signature. Na jinsi ya kudisable signature unajua? Haujui? Tutafanya, wala hata usijali. Tutorial inayofuata ni tutafanya jinsi ya kuinstall driver manually. Hapa leo tunajifunza driver, nini maana ya driver. Kama una maswali kuhusu driver uliza na comment hapo chini. Please subscribe, please subscribe ili uweze kupata videos kila siku. Ukitaka kuwa mtaalamu wa kompyuta na isikusumbue. Mafundi wanakula hela za kompyuta zetu bure tu, wala hata haina haja ya kupelekwa kwa fundi. Mambo mengine software unaweza kumaliza mwenyewe. Labda useme unaenda kununua hardware na unampelekea fundi akakufungie. That's so. Lakini hizi software watu tunamaliza wenyewe. Sasa hapa kwenye search automatically for drivers, ambayo tunaingiza drivers automatically, yani PC inatafuta driver kwenye mtandao. Unabonyeza hapa. Nikibonyeza hapo itaanza kusearch for pre-installed driver, searching for driver. Kwangu inaniambia the best driver for your device is already installed. Kwa hiyo driver yangu for best iko installed ndani ya kompyuta yangu. Umeelewa? Kama imekuandikia hivyo na bado ukiangalia huku kwako, huku inaonyesha kabisa kwamba not the best driver ambayo ipo, inakupa option nyingine ambayo inakwambia search for update driver on Windows update. Kwa hiyo unaweza kubonyeza hii, itafungua Windows updates na itatuma maombi kwamba jamani, tunaomba driver fulani ambayo imekosekana huku. Kwa hiyo Windows update itakapokuwa inatafuta driver, nadhani itatafuta compatible driver ya hiyo PC na yenye signature sawa na hiyo PC ili iweze kuinstall na uweze kutumia kompyuta yako vizuri kwa usalama. Hapo nadhani tumeelewana. Hapo nadhani tumeelewana. Kwa hiyo hii driver unaweza ukadisable pia. Kama kuna driver ambayo inakusumbua unaweza ukadisable, au pia unaweza ukainstall. Pia unaweza kaangalia properties, hii driver inafanya kazi, itakuandikia kabisa Windows cannot start this hardware device because it is configured information in the registry is incomplete or damaged. Kwa hiyo ukiangalia hii hapa driver yangu inaonekana kwamba hapa iko incomplete na damaged. So I work it for na nitaifanyia kazi, afu then tutorial inayokuja nitakuonyesha kwamba driver yangu itakuwa sawa. Nitakwambia nilifanya nini. Okay? Ili kufanya video hiyo fupi lazima twende faster kidogo, na wewe pia usichoke, si unajua eh? Kwa hiyo hapa kwenye kuinstall driver tunakuwa tumemaliza na kuelezea jinsi driver zinavyofanya kazi. Karibu sana. Kama kuna tutorial yoyote ambayo unataka mimi nikuoneshe kuhusu computer system, computer hizi setup, vitu vidogo vidogo, problem solvers za system, comment hapo chini niambie nikuoneshe nini. Nitatengeneza video na pia nitaiposti. Thank you guys, karibuni sana Computer Graphics Tech. Tafadhali na kuomba usubscribe, like pia na kucomment. Karibuni sana. Thanks.